Babu sunanu rawatib au ratiba wa taakidu rak'atay sunnati alfajri wa fadliha. Mlango huu unaelezea sunna zilizokokotezwa, wa taakidu rak'atay sunnati alfajri wa fadliha. Pia mlango huu unaonesha msisitizo na makokotezo ya kudumu na sala ya rakaa mbili za alfajiri na fadhila yake. Amesema Al-Bassam rahimahullah ndani ya kitabu chake cha Taysirul Allam katika sharh ya Umdatul Ahkam, lisalawati almaktuba sunanun ratibatu, sala za faradhi zina sunna ambazo zimekokotezwa. Sala hizi za faradhi zina sunna ambazo zimekokotezwa. Sahhati fiha, zimesihi katika sunna hizo as-sunnatu al-mutahhara, hadithi sahihi, hathan wa fi'lan, kwa maimizo yani maneno, wa fi'lan na matendo. Mtume kaimiza kwa maneno watu wasali sala hizi za sunna zilizokokotezwa, lakini mwenyewe pia kasali. Wa taqriran min ash-shari'i, na zilisaliwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazinyamazia kimya, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akawa amezikiri. Kwa hiyo sala za faradhi zina sunna ambazo zimekokotezwa na zimekuja hadithi za maneno na matendo na iqrar. Walaha fawaidun adhima, na sala hizi za sunna zilizokokotezwa zina faida kubwa sana. Wa awaidun jasima, na manufaa mengi. Miongoni mwa faida zake na manufaa yake, min ziyadati alhasanati, sunna hizi zinazidisha mambo mema. Wa rifaati darajati, na zinamnyanyua mtu daraja. Sala za sunna hizi zilizokokoteza zinamnyanyua mtu daraja. Wa takfiru sayiati, na zinafuta madhambi ya mtu. Wa tarqi'u khalalul faraid, pia sala hizi za sunna zinaziba mianya na makosa ambayo yamefanyika katika sala za faradhi. Inawezekana mtu sala ya fardhi ameisali ikawa kuna makosa madogo madogo. Makosa yale madogo madogo, ikiwa mtu atasali sala za sunna, yataziba mianya na utelezi na makosa yale. Wajabru naqsiha, na kuziba au kuondoa mapungufu yake au kukamilisha mapungufu yake. Sala hizi za sunna zinakamilisha yale mapungufu ambayo yamepatikana kwenye sala za faradhi. Hizi ni miongoni mwa faida zake. Lidhan, kwa hiyo basi, yambaghi al-i'tina'u biha, inatakikana mtu azitilie umuhimu sunna hizi, walmuhafadhatu shadidatun alaiha, na azihifadhi sana sunna hizi. Hadha fil hadari, hukumu hii tunayoizungumza kwamba mtu atilie umuhimu na azihifadhi, kwa maana zisali kila siku akiwa hajasafiri. Ama fi safar, ama akiwa mtu amesafiri, falam yunqal, haikupokewa ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa bwana mtume, annahu salla shay'an, kwamba yeye alisali chochote, min hadhihi rawatib, miongoni mwa sala hizi za sunna zilizokokotezwa, illa rak'atay alfajri, isipokuwa alikuwa anasali raka mbili za alfajri. Hizi alikuwa aziachi, zingine alikuwa safarini asali. Fakana la yada'uhuma, rakaa hizi mbili kabla ya alfajri alikuwa haziachi, la hadaran wala safara, si safarini wala nyumbani. Huu ni utangulizi aliyouleta al-Imam Al-Bassam ndani ya kitabu chake kiitwacho Taysirul Allam. Tazisoma hadithi mbili zinazozungumzia sunna hizi zilizokokotezwa, na tutaona kwamba sunna hizi zinaswaliwa wapi na idadi yake ni ipi. An Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhi za Allah ziende kwake yeye na baba yake, amesema sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilisali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla dhuhri, kabla sala ya dhuhuri. Inaitwa qabliya, inaonesha yeye alisali na Mtume alisali, na hii inaitwa qabliya. Na sheria ya qabliya iliitwa qabliya, kwanza paadhiniwe, baada ya adhana alafu unasali qabla, na imeitwa qabliya kwa sababu ni kabla ya sala ya fardhi, kwa ajili hiyo ikaitwa qabla dhuhur. Wa rak'ataini ba'daha, pia nilisali pamoja na Mtume raka mbili baada ya dhuhuri. Hii inaitwa ba'diya, na iliitwa ba'diya lazima pasaliwe fardhi baada ya kutoa salam, kisha mtu akileta astaghfirullah mara tatu, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, atasimama atasali ba'diya. Au kama hajaleta maneno haya, akishatoa salam kulia na kushoto, asimame atoke pale ambapo alisimama mwanzo, asogee pembezoni, hapo itakuwa ni jaiz kusali sala ya sunna.
Ama akiwa ametoa salamu alafu hajazungumza chochote, hakusema maneno haya astaghfirullah allahumma anta salamu mpaka mwisho, au ajagura kwa maana hajatoka pale kwenda kwingine, jambo hili limekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa tumeziona rakaa mbili kabla ya dhuhuri na rakaa mbili baada ya dhuhuri, hizi zimekokotezwa. Wa rakaataini ba'da aljum'ah, na rakaa mbili baada ya sala ya Ijumaa. Abdullah ibn Umar alisali yeye pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya sala ya Ijumaa. Ijumaa ina ba'diya na wala haina qabliya. Ya jamaa, ikhwani fillah, Ijumaa haina qabliya, bali Ijumaa ina ba'diya. Leo hii watu wengi siku ya Ijumaa pakiadhiniwa utakuta msikiti wote wanasali. Sunna hii haijathibiti, bali watu wengi baada ya Ijumaa wanaondoka, hawasali kabisa, si hapa msikitini wala kwao. Jambo hili ni khilafu sunna, kinyume na sunna. Bali ambacho kimethibiti ni kusali rakaa mbili baada ya Ijumaa. Zinakuwa ngapi hizi? Sita. Nne dhuhuri, mbili siku ya Ijumaa, zinakuwa sita. Wa rakaataini ba'da al-maghribi, pia nilisali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa mbili baada ya sala ya magharibi. Hii inaitwa ba'diya. Ile kablia haijakokotezwa. Tunazozitaja hapa ni zile ambazo zimekokotezwa, ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hajasafiri alikuwa haziachi. Baada ya magharibi imethibiti, lakini si ile ambayo imekokotezwa. Mtu anaweza akaacha, lakini baada hii Mtume alikuwa haachi. Tuliona sita na hii itakuwa ngapi? 8. Wa rak'ataini ba'da al-isha'i, na rakaa mbili baada ya sala ya isha. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Zinakuwa ngapi? 10. Hapa tunaona haikutajwa kabla ya al-isha. Hii ipo, lakini si katika zile zilizokokotezwa. Tunazozitaja ni zile ambazo zimekokotezwa. Wa fi lafdhi, na imekuja katika lafdhi nyingine, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu amesema, fa amma al-maghribu wal-isha'u, amma sala ya magharibi na sala ya isha, wal-fajri na sala ya al-fajri, wal-jum'atu na sala ya al-jum'a, yani zile sunna. Fa amma al-maghrib, amma sunna ya baada ya maghrib, wal-isha'u na baada ya isha, wal-fajri na kabla ya al-fajri, wal-jum'atu na baada ya Ijumaa. Fa fi baitihi, sunna hizi zote alikuwa anazisali nyumbani kwake. Shika jambo hapo. Baada ya magharibi, baada ya isha, kabla ya alfajiri, baada ya Ijumaa, alikuwa anasali wapi? Nyumbani kwake. Kitu ambacho sunna hii leo hii watu wengi wameihama, ni sunna ambayo imesahaulika. Tukisali hapa magharib, akiondoka akifika nyumbani tafanya mambo yake, anasubiria adhana. Kumbe ni sunna, ukifika nyumbani chukua musalla, sali nini? Ba'diya.
Kadhalika baada ya isha, ondoka nyumbani, kama nafasi ipo chukua sali hii. Kadhalika baada aljumaa, kadhalika kabla subhi, ukishasikia ile adhana sali, alafu njoo usali jamaa. Haya ndiyo ambayo alikuwa anayafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmefahamu ya jamaa? Nitakaribisha maswali haya. Wa fi lafdhi lil-Bukhari, na katika lafdhi nyingine ya Imamu Bukhari, anna ibn Umar qala, ipo hiyo ha? Hakika Ibn Umar amesema, hadathatni Hafsatu, alinihadithia Hafsa. Abdullahi na Hafsa ni mtu na dada yake, wote hawa ni watoto wa Umar ibn al-Khattab. Hadathatni Hafsatu, alinihadithia Hafsa, na huyo Hafsa ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yusalli sajadataini khafifataini, alikuwa anazisali raka mbili. Sajadataini yani raka mbili, khafifataini nyepesi, yani fupi, hazirefushi sana. Na rakaa hizi mbili za asubuhi ambazo ni qabliya, usomo alhamdu rakaa ya kwanza na qul ya ayyuhal kafirun. Ukimaliza rakaa ya pili unasoma alhamdu na qul huwallahu ahadun. Mmefahamu ya jamaa? Tayib. Baadama yatluu alfajru, hizi mbili alikuwa anazisali baada ya kuchomoza alfajri. Zinaitwaje? Qabliya. Wa kanat sa'atan, na ulikuwa muda huo baada ya nini? Kuchomoza alfajri. La adkhulu ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fiha, siingii ndani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati huu. Ikichomoza alfajiri, mimi nilikuwa siingii ndani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Tutakuja kujua sababu. Mmeelewa ya jamaa? Tayeb. Huyu Abdullahi kama tulivyosema alikuwa mara kwa mara anaenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni shemeji yake, amemuoa dada yake ambaye ni Hafsa. Akawa anaingia ndani kwa Mtume nyakati nyingi zile za ibada, na anaona Mtume wakati huo anasali, anafanya ibada, kawa anaona. Lakini huyu Abdullah ibn Umar akawa anachukua adabu ya nidhamu, akawa haingii katika baadhi ya nyakati ndani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa shemeji yake, haingii. Kwa kuifanyia kazi aya hii iliyoko katika Suratu Nur aya ya 58, Allah jalla jalaluhu amesema katika aya hiyo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini, liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhulma Walladhina lam yablughu alhuluma minkum thalatha marratin min qabli salati alfajri alaya, wapige hodi wale ambao wanamilikiwa na mikono yenu, kwa maana wale ambao mnaishi nao wawe wanapiga hodi, na wale ambao hawajatimiza umri wa balighe pia wawe wanapiga hodi. Katika wapige hodi mara tatu, wasiingie ndani wale mnaowamiliki na wale watoto wadogo ambao hawajatimiza umri wa baligh wawe wanapiga hodi mara ngapi? Mara tatu, kwa maana nyakati tatu. Katika nyakati hizi tatu, min qabli salati alfajri, ikichomoza alfajri, kabla ya kuisali sala alfajri, anatakiwa mtu asiingie ndani mpaka apige hodi. Wakati wa pili, pindi jua linapokuwa katikati, au baada dhuhri, muda huu unaitwa qailula, unaitwa qailula. Na muda mwingine baada al-isha. Nyakati hizi tumekatazwa sisi tembeleana ovyo bila dharura, na Allah ameita ni nyakati tatu za kukaa uchi. Baba na mama ni nyakati hizo wameruhusu. Kwa hiyo wasiingie ovyo tu kurupu ndani. Hasa Abdullah ibn Umar anajua huyu shemejie na dada yake, muda kama huu Allah tabaraka wa taala amekataza kuingia ndani, kwa hiyo hakawa haingii. Sasa alikuwa anajuaje kwamba shemeji yake alikuwa anasali raka mbili tena nyepesi fupi? Fakana la yadkhulu alayhi fi saati allati qabla salati alfajri, Abdullah ibn Umar akawa haingii ndani kabla sala alfajri, liyara kaifa kana an-nabiy yusalli, ili achunguze mtume alikuwa anasali vipi. Lakini Abdullah ibn Umar min hirsihi ala alilmi, kutokana na pupa yake ya kutaka kujua ilmu ya nyakati za sala na sala za sunna, kana yasalu ukhtihi, alikuwa anamuuliza dada yake Hafsa andali, muuliza shemeji, kwani asubuhi hapa anafanyeje? Sasa Hafsa akawa anamueleza kwamba anna nabia sallallahu alaihi wasallam kana yusalli sajadataini khafifataini, kwamba mtume alikuwa na raka mbili nyepesi, baadama yatluu alfajr, baada ya kuchomoza alfajri, wa huma sunnatun salatu subhi, naambia hizi ni sunna kabla ya salatu subhi. Kwa ilikuwa ni wakati ambao Abdullah ibn Umar haingii mle ndani kwa kuchunga nidhamu ya aya hii. Na aya hii watu watakiwa waifanyie kazi, isiwe watu wanakwenda ovyo bila nidhamu. Kishafika sehemu, angalia sasa hivi muda huu unaenda kutembea, unaenda kucheza karata. Bwana toka njoo tucheze karata huko. Huna adabu wewe. Hebu uadabike na aya hii. Baada ya insha unataka mcheze karata. Kabla asubuhi unaenda kucheza karata. Nyakati hizi si nyakati za kutembeleana. Chunga nidhamu. Na hii ni adabu ya Uislamu. Ama kuna dharura basi nenda, na ukienda piga hodi mara ngapi? Ukijibiwa walillahi alhamdu, ingia. Na kuna taratibu na za hodi. Allah subhanahu wa ta'ala amemleta mtume na mtume kafundisha taratibu za hodi, kwamba mtu akifika hapa namna ya kupiga hodi, asikae katikati ya mlango, akae kushotoni au kuliani, alafu apige hodi, alafu atoe salamu, alafu akiitikiwa aulize aadkhulu, niingie? Akiambiwa ingia, aingie. Akiitikiwa na akaambiwa usiingie, ondoka, kama ya Allah alivyoeleza katika surati An-Nur, ondokeni. Siseme bwana wewe vipi, wewe unajua mimi na shida. Ondoka shekhe, si ndio dini? Na kuna wengine wana tabia mbaya, kazi yao ni chabo. Akuja na vijiti vya cherewa vile, aingiza dirishani, atoa panzia na angalia hivi. Mimi naita mara zote hizo nisikii. Njoo mara moja bwana.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu kama huyu ni halali kumchoma na kumtoboa jicho lake. Mtu kama huyu wachabo kumchoma na kumtoboa jicho lake. Kwa nini anaruhusu haya? Kwa sababu watu wawe na nidhamu na taratibu za hodi wazifuatilie. Kwa msiingie majumbani kwa watu hata tastanisu wa tusallimu ala ahliha, mpaka mpige hodi na muwasalimie wenye nyumba. Na hodi mara tatu. Mara ya kwanza hodi, assalamu alaikum, kwa sauti ya chini, hawajasikia. Mara ya pili piga hodi, ongeza sauti, assalamu alaikum, kimya. Mara ya tatu hodi, assalamu alaikum, kimya, ondoka. Mara ya nne hiyo unatafuta ugomvi, unapata dhambi eh? Naam. Hii ndio dini mabwana, na hii ndio manhaji. Kwenye kila jambo Uislamu umeelekeza. Hadithi ya pili, an Aisha radhiyallahu anha qalat lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ala shay'in, juu ya kitu chochote, minan nawafili, miongoni mwa sala za sunna, ashadda ta'ahudan minhu, anahifadhi sana kuliko jambo hilo, ala rak'atayn alfajr, ala rak'atay alfajr, kuliko anapozihifadhi raka mbili za kabla ya alfajr. Lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ala shay'in, juu ya kitu chochote, minan nawafili, miongoni mwa sala za sunna, ashadda ta'ahudan minhu, anakihifadhi sana, ala rak'atay alfajri, kuliko anavyozihifadhi na kutilia umuhimu raka mbili kabla ya alfajiri. Rawahu Tirmidhi. Rawahu man? Al-Bukhari wa Muslim. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mmefahamu ya jamaa? Wa fi lafdhi limuslimi, na katika pokezi ya Imamu Muslim amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rak'ata al-fajri, raka mbili za kabla ya alfajri, khairun min ad-dunya wama fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo katika dunia. Ya subhanallah, raka mbili kabla ya sala ya subhi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Yani upewe dunia, Amerika, Arabuni, Tanzania na sehemu zote, ukaambiwa hii unaimiliki wewe na mali zake. Jambo la raka mbili, thawabu ambazo atalipwa mbele ya Allah ni bora kuliko kupewa mtu dunia na vilivyomo. Hebu piga picha ya kifikra. Hizi ni hadithi ambazo zimenukuliwa katika mlango huu, na hii hadithi ya mwisho inaonyesha kwamba anna ihmala man ahmalahuma, hakika kupuuzia rakaa hizi mbili, yule ambaye atakuwa anazipuuzia, ala suhulatihima, pamoja na wepesi wake huu, yani rakaa zenyewe ni nyepesi, ni chache, wa adhmu ujurihima, na ukubwa wa ujira wake, wa hathu shari'i alayhima, na sheria imehimiza juu ya rakaa hizi mbili, yadullu ala dha'fi dini, jambo hili linajulisha kwamba mtu huyu dini yake ina udhaifu. Yani thawabu zote zilizotangazwa na wepesi huu, bado mtu akawa aswali kablia, ni dalili ya kujulisha ni dhaifu katika dini yake. Hurmanihi min alkhair alazim, Na huyu kanyimwa na Allah subhanahu wa ta'ala kheri nyingi. Wallahu a'lam.